Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema kilichomeza furaha ya maisha yako ni hiki hapa. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha.
I'm only human.
Somo ambalo liko hewani kina kichwa kinachosema kilichomeza furaha ya maisha yako ni hiki hapa. Cha kwanza ambacho kimemeza furaha ya watu wengi, cha kwanza ni kubeba watu waliokuumiza moyoni, kuwaweka watu moyoni. Moyo wa mtu kwa namna ambavyo Mungu aliutengeneza hauna uwezo wa kuhifadhi watu waliokuumiza. Sio mpango wa Mungu kabisa kuhifadhi watu waliokuumiza katika moyo, au watu waliokutesa, au watu waliokuonea, au watu waliokunyima haki uliostahili kwenye maisha yako. Hawatakiwi kabisa kukaa moyoni. Sasa kama umewabeba, lazima wanaondoa furaha katika maisha yako. Kwa hiyo watu waliokuumiza unapowabeba katika moyo, wanaondoa furaha katika maisha yako. Uchungu na hasira vinapata nafasi. Hali ya kutaka kulipiza kisasi huwa inaumbika ndani, na hiyo hali inapoumbika huwa inaleta shida kwenye moyo, inaleta masumbufu kwenye moyo, na hii hali huwa inazuia ule uwezo wako wa kuona fursa ambazo Mungu amekuandalia katika maisha yako. Huwa inaondoa kibali cha Mungu cha wewe kustawi. Sasa kibali kinapoondoka, maanake inafungua mlango wa adui kuharibu ndoto za maisha yako. Kwa hiyo siku zote kwenye maisha yako, acha kuwabeba watu, na namna pekee ya kufanya ni kuwa tayari kusamehe, kuachilia wale wote waliokuumiza au kukuonea. Na kama inakusumbua, wapeleke kwa Mungu. Mwambie Mungu, watu hao wameniumiza sana, ninaomba waondoke moyoni mwangu, nisaidie, mimi siwezi. Mungu ni mwaminifu, atakusaidia kuponya moyo wako, kwa sababu ni furaha ya Mungu wewe uishi katika furaha. Kwa hiyo kabidhi kwa Mungu, utaona mabadiliko. Ile kitabu cha Waebrania 12 mstari wa 15, Biblia inasema hivi: angalieni sana mtu yoyote asikose neema ya Mungu, na kwamba shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa ajili ya hilo. Kwa hiyo Mungu akusaidie ili uweze kuvuka uchungu, hasira, masumbufu yasipate nafasi. Furaha ni kitu muhimu sana katika maisha yako. Jambo la pili ambalo huwa linameza furaha ya watu wengi ni hili: kutokujua kuwa mtu anayeweza kuzuia furaha ya maisha yako ni wewe mwenyewe. Watu wengi wanafikiri kuna mtu anaweza kuondoa furaha katika maisha yako. Hakuna. Inawezekana haukupata nafasi ya kwenda shule, ingawa uliitamani sana, na sasa imeondoa tumaini lako la kufikia furaha ya kweli. Inawezekana umetoka familia maskini sana na huoni namna unavyoweza kutimiza ndoto katika maisha yako. Furaha imepotea. Inawezekana kuna tukio gumu lilikutokea katika maisha yako na kuzima tumaini lako la kuwa na ustawi katika maisha yako. Usikubali kupoteza furaha.
Katika maisha yako. Hakuna mtu anayeweza kukupa furaha, wala usitarajie muujiza wa kubadilisha maisha yako utatoka nje yako. Hakuna kitu chochote kinachokunyima furaha katika maisha yako. Ndani yako kuna nguvu ya kutosha kukibadilisha au kukiondoa kabisa, na furaha ya kweli ikarudi. Kiko ndani yako, kipo. Ukisoma kile kitabu cha Habakuki 2 ule mstari wa kwanza na watatu, Biblia inasema hivi, huyu ni Habakuki anazungumza, anasema mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana ni njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kufikia mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Kitu ambacho Mungu alikuwa anaongea na Habakuki hapa, Mungu alikuwa anamsaidia Habakuki afahamu furaha ya kweli kwenye maisha yake haitoki nje yake, inatoka ndani yake. Kwa hiyo pamoja na kwamba Habakuki alienda mbele za Mungu kwa malalamiko ya hali aliyoiona ambayo ilimkosesha furaha katika maisha yake, Mungu anamwambia andika njozi, weka mpango wa hicho ambacho ukifurahii, kiwekee mpango wa namna ambavyo furaha ya kweli itapatikana. Weka mpango. Ukishaweka mpango uwe na uhakika itatokea. Weka muda kwa namna yeye asomaye ataisoma kama maji. Kwa lugha nyingine, ukishakuwa na kitu fulani ambacho kinakunyima furaha ukakiorozesha, 1, 2, 3 vinanyima furaha, viweke kwenye mpango ili uweze kuvishughulikia kimoja hadi kingine, na vyote vitaondoka, kwa sababu Mungu anachotaka wewe uwe na furaha. Ndio maana ameweka ndani yako kitu kikubwa ambacho kitakuwezesha kuondoa furaha. Kwa hiyo usipojua hautapata furaha kweli, kwa sababu utatarajia kuna mtu atakuja kunipa furaha. Hakuna mtu kukupa furaha. Ni wewe kuamua ndani yako kwamba mimi nataka kuwa na furaha, na ukishaweka mpango, uwe na uhakika furaha ya kweli itaingia ndani yako, na taratibu kila kitu kitakwenda kama vile Mungu alivyokukusudia tangu mwanzo. Jambo la tatu ambalo limemeza watu wengi sana na kupoteza furaha katika maisha yao ni kutokujua njia ambayo Mungu amekuitia kupita ni ya kipekee. Njia yako ni ya kipekee, ni maalum kwa ajili yako. Kile kitabu cha Mithali 14 ule mstari 12, Biblia inasema hivi, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Ziko njia nyingi, lakini iko njia moja ambayo Mungu amekuitia wewe kupita, ambayo ni salama na utafanikiwa kwenye maisha yako. Lakini usipolijua hilo jambo, ni rahisi sana kuanza kupita njia tofauti tofauti na unaingia mahali pagumu kwenye maisha. Unapokosa kujua njia yako inaweza kuwa ndefu au fupi, au njia yako inaweza kuwa ni milima na mabonde, au njia yako inaweza kuwa ni ya utelezi. Uwe na uhakika utapoteza furaha katika maisha yako. Yesu alijua njia yake. Alijua njia yake inakukataliwa, inakutemewa mate, inakudharauliwa, inakusalitiwa, lakini inakupita msalabani. Kwa hiyo haikumsumbua watu walipomtukana, watu walipomsaliti, furaha haikuondoka, kwa sababu alikuwa anajua njia ambayo ameitiwa kupita, na ili aweze kufikia kile ambacho Mungu amemwitia, utelezi utakuwepo, kusalitiwa kutakuwepo na kadhalika.
Na wewe kwenye maisha yako unapotambua njia ambayo Mungu amekuitia ni njia namna gani, ukikutana na mambo magumu hautalalamika, wala furaha ya kweli haitaondoka ndani yako. Kwa hiyo jifunze kila wakati kumuuliza Mungu, hapa napopita ndipo Mungu uliponiitia kupita? Haya nayokutana nayo ndio njia yenyewe ambayo Mungu umeniitia? Hiyo itakusaidia sana uwe na furaha katika maisha yako, kwa sababu ukipoteza furaha, maisha hayana maana, hayana maana. Lakini ukipata ile furaha ya kweli kwenye maisha yako, maisha yanakuwa na ladha. Usikubali, kaa na Mungu. Mungu atakusaidia na utaona furaha ya kweli katika maisha yako. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Furaha iwe sehemu ya maisha yako. Barikiwa sana. Amen.
I'm only human. I'm just a man. Help me believe.